Naitwa Daud Bosire. Mimi ni mkazi wa Nakuru West. Jambo la kwanza, mimi nataka hii ujumbe iende Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, hongera kwako ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa sababu gani? Jana juzi ulijibu Raila Amolo Odinga vizuri sana kwa ile mkutano yenye alikualika. Walikuwa nasema wewe ni watermelon. Wewe unakubali vitu rahisi rahisi kama mwanamke. Wewe ni mwanaume kamili, Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi nakupongeza 100 kwa 100. Wewe Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka kwa na ujasiri. Watu wengine nasikia wanasema sijui wanafikiria namna gani ati wewe utaungana na William Ruto. Na wewe wakati wale mawaziri Raila Amolo Odinga aliletea William Ruto, waliungana na William Ruto, lakini wewe mwenyewe walijaribu kukupembeleza niungane na William Ruto, ulikataa. Ndio tunajua ya kwamba hiyo mambo ya kukubandika ati wewe ni watermelon. Kalonzo, Stephen Kalonzo Musyoka, wewe sio watermelon. Watermelon ni Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Raila Amolo Odinga aliungana na mwizi yule mwenye alikuwa anatuambia kwa ground ni mwizi. Sasa Raila Amolo Odinga tunaweza kuamini namna gani? Kwa sababu ulikuwa unasema William Ruto ni mwizi. Sasa baadaye ukaungana na yeye. Hata wewe kama ungepewa hiyo kiti tungekuamini Raila Amolo Odinga namna gani? Siwezi kukuamini hata kidogo Raila Amolo Odinga. Hata round hii vile ulikuwa unasema ati ODM inaenda kusimamiza rais, siwezi kukuamini wewe. Unaweza kutupima akili baadaye uungane na William Ruto. Wacha nikwambie Raila Amolo Odinga, umetuchokeza. Kama sisi jamii ya Wakisii tumekufa nyuma yako, tumekufuata kama mayatima, lakini dakika ya mwisho unatuambia sisi hatutozi mboga, sisi hatutozi mboga. Kama hatutozi mboga, kwa nini mnakuja huko Kisii kutafuta kura? Kwa nini mnakuja Kisii kutafuta kura kama sisi hatutozi mboga? Mnafaa kutuacha hivyo kwa sababu gani? Raila Amolo Odinga, wewe ukipata kitu, wewe unaenda direct unapita Kisii na William Ruto mnaenda Kisumu, mnaenda kufanya maendeleo huko. Hata affordable houses ulilaunch na William Ruto mkiwa na yeye, ulienda ukampea shamba yako, na hiyo shamba mimi naona wakati unaenda kustaafu, hiyo shamba ndio unaenda kukulia Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio kitu najua. Umetumia Wajaluo wako sana, umewatumia sana na Wajaluo hakuna kitu ambayo wanafaidika kutoka kwako. Umetumia Waluhya, umetumia Wakisii. Jambo lingine, mimi nataka hii ujumbe iendee Simba Arati. Simba Arati, mimi nakwambia kama Mkisii ambaye niko na ujasiri, ambaye sina uoga. Simba Arati, kama huwezi tembea njia moja na Wakisii, my friend, wewe utatoka, tutakutoa. Hiyo kiti Onyonka ndio ataweza chukua hiyo kiti. Onyonka ndio ataweza chukua hiyo kiti. Kama hutaki kufuata Wakisii, kama hutaki hivyo, wacha basi. Kama Raila Amolo Odinga unampenda sana, kama unapenda Raila Amolo Odinga sana, Simba Arati, Raila Amolo Odinga akupatie shamba huko Kisumu, aende uishi huko Kisumu, ndio tujue Raila Amolo Odinga anakupenda. Kwanza kutudanganya hapo, unakuja unapiga mdomo ati unakufa na Raila Amolo Odinga, ati Wakisii waenda kwa Raila Amolo Odinga. Hiyo ni kitu gani? Hiyo ni aibu gani Simba Arati unatumia kama sisi Wakisii? Sisi Wakisii tumekasirika sana. Simba Arati, mimi nakuonya kama Mkisii mwenzangu, uachane mambo ya Raila Amolo Odinga, uungane wa Kisii mahali penye Fred Okengo Matiang'i yako, uungane na yeye. Kama sio hivyo my friend, hakuna mahali unaenda. Mimi nakwambia na ujasiri na sina uoga hata kidogo. Jambo lingine, mimi nataka niongee na jamaa ambaye anaitwa Didmus Barasa, mwingine anaitwa Junet Mohamed, mwingine anaitwa Oscar Sudi. Mimi nataka niwaambie mandugu zangu hawa watoto watatu wenye nimetaja, kwani ni wakati gani mwanaume amewahi kuwa na sura? Sura ya mwanaume ni roho ya mwanaume. Kwanza kila wakati kutusi Fred Matiang'i ati hana sura. Kwani mwanamke mnataka muoe Fred Matiang'i? Mnaona Fred Matiang'i mnataka kuwa mwanamke ndio mumuoe? Hiyo tabia mko nayo ya unafiki ya ujinga, muachane nayo. Ya kusema ati Fred Matiang'i hana sura. Kwani nyinyi ndio mliumba Fred Matiang'i ama ni Mungu Mwenyezi Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi?
Kwani nyinyi mko na sura gani? Na mnataka mkuje mchana peupe mtuambie mtu ambaye ako na sura anakaa namna gani, ndio tujue huyu mtu ako na sura. Kwani nyinyi ndio mnauma binadamu, unasema ati Fred Matiang'i ana sura, ati ako na vichwa kichwa kubwa, ako sijui na tumbo kubwa. Kwani nyinyi ndio mliumba Fred Matiang'i? Muachane na Fred Matiang'i kabisa, muachane na yeye. Fred Matiang'i sio mwanamke unaweza tamani. Nyinyi mmezoea kutusi Fred Matiang'i, muachane na yeye kabisa, eh? Muachane na yeye. Nasikia mnamuongelea vibaya sana. Muachane na Fred Matiang'i. Kama mnaona wivu anaenda kupata hiyo kura, muachane na yeye, kwa sababu Wakenya wameguzwa, Wakenya wote. Hao viongozi wachache ndio mnatusi Fred Matiang'i, mnamuwekea allegations mingi, wakati Yesu mwenyewe wakati alienda kusulubishwa aliweka mambo mingi, eh? Wakati wa Barnabas na Yesu waliulizwa ni nani mnataka asulubishwe, wakasulubisha mwenye hakukuwa na hatia, lakini yule mwenye alikuwa na dhambi chungu zima na mwenye alikuwa muuaji na mwenye alikuwa anafanya mambo mabaya, yeye ndio walisema ajiriwe, lakini walisulubiza yule mwenye hakukuwa na hatia. Lakini nyinyi wenyewe, yule jamaa ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i ni jamaa alifanya kazi mzuri kwa serikali, akiwa kwa serikali alitengeneza education vizuri, lakini saa hii nyinyi mumeingia kwa serikali, mumeharibu kila kitu. Mnaingia kwa serikali, hakuna kitu mnafanya. Mimi nataka huyo mwenye amesimamia internal security ambaye anaitwa Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen, ulienda huko, mlienda huko Northeastern, mkasema machifu watano walipotea. Hiyo ni kutupima akili. Kama ni Al-Shabaab walitaka hao machifu, hao watu wangeuliwa, hakuna hata mmoja angepatikana. Wacha kupeleka hao watu Somalia, waende kuregister watu huko, mwanze kutuambia ati walipotea. Hakuna kitu kama hiyo, eh? Hakuna kitu kama hiyo. Wacha kudanganya Wakenya, ambia Wakenya ukweli, na mkiongea ukweli na Mungu ataona mnaongea ukweli. Na mimi naambia Wakenya, William Samoei Ruto ni one term president, hakuna mambo mengine. Asante sana na Wakenya wenzangu, na Mungu awabariki.